Is good. Exactly. Today was one of the best sermons I have ever attended since I was born. Mr. Kariuki, you were simple, basic, clear, and honest. Ningependa kuzungumza kwa Kiswahili ndio watu wengi wanisikize. Ndugu yangu Fred Matiang'i ambaye ndio amenialika nije nimsindikishe kuja hapa. Wale wazee wa kanisa wote ambao mko hapa, wale wamama nimeona heshima kubwa, na wale ndugu zangu niliona wakivisha matai na masuti, leo ndio nilikuwa naona kuwa I wish hata mimi ningekuwa na mtu aniwekee tai na suti. So I will again have to visit this church. I want you to put for me a tie when I come. Ningependa kusema hivi, mambo yetu ni machache sana, na kwa kusema kweli, yale ambayo nitasema saa hii ni mambo ambayo ningesikia, ningependa nyinyi msikie Mheshimiwa Fred Matiang'i akitoa ahadi kwa Wakenya. Ndugu Fred, utakuwa rais wa hii nchi, na ukiwa, nitakwambia vile utafanya, waheshimu hawa watu. Ndugu yangu, usimwage damu ya watu wa Mungu. Masomo yameisha. Wewe ndio ulikuwa umekarabati ukatengeneza, watoto walikuwa wanaenda shule, vyuo vikuu vilikuwa na wanafunzi wanasoma, hamna kitu sasa. Hivi juzi unaona wanafunzi wa kuchaguliwa wale wamepita, unapata mwanafunzi mmoja ameenda natoka Kisii, anaambiwa aende day school kule Migori, mwingine amepata barua ya kwenda Taita Taveta. Nina barua ambayo msichana alikuwa aende Kenya High, amepata barua ya kwenda wapi? Lenana School. The confusion ulisikia what the moderator was saying. Ndugu Fred, watu wetu hawana maji ya kunywa, hakuna madawa hospitalini, kila kitu ambacho ni cha nchi yetu. Kenya is a crime scene. Wanaiba mashamba ya serikali, wanaiba pesa ya kutengeneza barabara za Kenya, wameenda Masaini, wanaiba shamba ya Wakuria, wanaiba shamba ya Wakikuyu, wanaiba shamba ya Wamasai. Ukienda Trans Nzoia wamechukua shamba za ADC zote, Kenya Seed wamechukua. Ukishinda uwe president, hizo vitu zote urudishe. Ndugu yangu, ukiangalia hawa watu hawahitaji vitu nyingi. Tumefanya vijana wetu, nikiondoka hapa naona vijana watakuja wanaanza kuuliza shilingi 10, shilingi 20. Tumewafanya maskini ili ndio waendelee kuwa beggars. Hawana kazi ya kufanya. Wengine ndugu yangu wameshindwa kuoa, hawawezi kuoa. Utaoa namna gani na unakaa kwa nyumba mama yako, baba yako, ndugu zako wazako wanne, na fees ya kulipia ndugu zako shule haipo. That is where our country is. And I know that is why I support you, because I know you will fix Kenya. Kumalizia, nilikuwa nasema hivi, huyu mzee moderator amesema kitu moja, I have really emotionally been thinking about it. It is true. Your life was predetermined the way mine was predetermined. Me, I didn't know I would work with Kioni. I used to think Kioni was a madman. Then kidogo tu nimeamka nikitembea manje, huyu nilikuwa bunge na yeye. Mi sikujua nitakuja kufanya kazi na yeye. Wewe mwenyewe ukiwa waziri, si unakumbuka nilikuwa nakuja tunagombana na wewe? Unaniambia kijana, tulia pole pole, hii serikali unajua, nakwambia no, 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 you must change that. Later I discovered you are a man of your principle.
You carry yourself with dignity. And yes, I want you to be very serious. Usibadilishe hiyo luku yako, weka luku. Kwa sababu kuna watu fulani watafungwa. Si ndio? I want to say I never thought, sikufikiria hata siku moja. Kwanza mimi nikichaguliwa sikuwa na pesa. Sikuwa najua kuzungumza Kiswahili. Hata Kikisii sikujua. Kidogo tu nimeshinda. Mimi nimechaguliwa kwa miaka 25. Sijashindwa hata siku moja. Si kuna kitu mimi najua. Your Excellency, your life was predetermined the way I think mine was. Don't let us down. Your Excellency, come and speak to your people. God bless you and thank you.
Na wasalimu Wakristo wenzangu, hamjambo. Andu aitwa Mbuga Muriega. Muriega ringi. My brother and my friend Moses Ndegwa, ambaye ni Reverend na moderator wetu wa parish hii. Niseme tu kwa ukweli, kwa sababu tuko kwa kanisa na tukiwa kwa kanisa tuko mbele ya Mwenyezi Mungu, ni vizuri tuzungumze ukweli. I've been observing you sometimes at a distance, and I started hearing about you pole pole hivi tukiongea na kina Kioni. Today is when I have come close to you, close and candid, and listened to you speak. First, you've inspired me. But most importantly, you drove me to incredible humility. I didn't, when I left home in the morning, wakati nilitoka nyumbani, sikujua kuwa nitakuja kuombewa hapa. Mimi nilikuwa nimepanga kwamba nitakuja kushuhudia sherehe ya wanaume hapa, wakipewa tai na koti. Na sasa nimefika hapa, nimepata moderator wetu amefanya jambo la ajabu na la muhimu sana, kutuombea na kutuweka kwa mikono ya Mwenyezi Mungu. Ninawashukuru wale wenzangu viongozi wote ambao wameandamana na mimi na wale ambao wako katika safari hii ya kutafuta uongozi kama vile sisi wengine tuko. Na ninawapongeza wale wanaume ambao leo mmevalishwa makoti hapa na tai. Hata mimi niliamua kwamba labda kesho asubuhi nitapembeleza mama kiplani hivi